Ambao nimewapa zawadi wale ambao wanapelekea wake zao na wasichana wenyewe wakienda kutumia wataambia wenzio na wenzio na wenzio. Yes.
Okay, utofauti gani umeziona kati ya pedi hizi na pedi nyingine?
Ubora, ubora. Unajua sisi wanawake tunapendaga sana mtu ukiwa katika hedhi ukivaa pedi isibugwe. Mara si umefanya hivi imekaa pembeni au labda haina gundi ya kutosha imeng'oka kwenye under nini. Mara una umeona mara sijui mwingine tuna hedhi nyingi, kwa hiyo unakuta labda umeshachafuka dakika mbili imetokeza huku, hatupendi. Kwa hiyo ina cover kila kitu. Kiukweli mimi nimetumia ina cover kila kitu. Yaani labda niwe naumwa tumbo ndo nijue tumbo linaniuma niko kwenye period, lakini siumi tumbo alafu nimevaa hii pedi nasahau kabisa.
Alafu kitu kingine ni kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Umeshazitumia hizi pad?
Yeah.
And sasa kwa wewe kupata ile balozi, what is something different that you have ambao wengine hawana? Ni nini ambacho walikiona kwako?
No, deals ziko, umeelewa? Na when it comes kwenye swala la deal na mtu kupata, sio kwa sababu watu wengine hawana au wewe unacho. Kwa sababu madili yako mengi, leo mimi, kesho mtu mwingine. Yes, lakini kwa Flawless mimi niko nao before na nimetengeneza njia sahihi ya kushirikiana na taasisi na kuisaidia serikali, and that's why wameona nastahili kuwepo hapa.
Ushazitumia hizi pad tayari, na kwa watu ambao wanatumia pads majumbani wanasema kwamba matumizi ni kwa mara tatu kwa siku.
Sana, sana.
Kwa wewe unazionaje kwa matumizi ya kwa pedi zako?
Watu wanasemaga tu wewe sasa hivi uende zako huko sijui wapi, umevaa pedi yako uko busy, utakumbuka muda wa kukaa si mara tatu kwa nini? Kiuhalisia ndio kiafya inatakiwa mara tatu, lakini kwa hizi unaweza ukavaa mara mbili, ukaamka, ukavaa, ukaenda kwenye shughuli zako, ukirudi nyumbani unaoga, unabadilisha kwa ajili ya kulala, inawezekana pia.
Okay, mimi nataka tuswitch kidogo tuhamie kwenye muziki. Baada ya kufanya collab na Joeboy, kuna collab yoyote international kuja?
Yes.
Na nani labda?
Nandy featuring KoffiOlomide.
Okay, watu wanasubiri kwa umetoa album, so album nyingine vipi?
Album very soon, lakini nitaanza na EP yangu ya gospel very soon itatoka, and then nitafuata EP nyingine, and then mwakani ndo nitatoa album.
Na kwa nini EP inakuja gospel?
Kwa sababu mimi ni I'm inspiration. Unajua mimi mtu akiangalia maisha yangu from beginning mpaka sasa hivi na somo kubwa sana ambalo lipo watu wengi wanalijua kupitia mimi. Na hiyo EP yangu ya gospel ni inspiration songs ambazo zina elezea uhalisia wa maisha ya kikawaida na mimi pia humo ndani. Kwa hiyo ni kuambia tu watu wasikate tamaa, Mungu yupo, kila mtu kwa imani yake na dini yake. Yeah.
Nandy, tuliona Zuchu alifanya ngoma na Joeboy, lakini pia ukaja wewe ukafanya na Joeboy. Watu wanasema kwamba unasubiri mpaka mtu fulani afanye uone yale matokeo na wewe ndio ufanye. Na tuliona hata kwa Diamond pia alifanya na Koffi, lakini na wewe ndio ukaja ukamchukua Koffi. Hii kwako unaiongeleaje?
Hapana. Mimi sidhani kama nastahili kuexplain vitu sana, umeona, kwa sababu napopanga mipango yangu ni mimi mwenyewe najua ndani kwamba nimeiga au nimeanza au amefuata, unajua hivyo vitu. Lakini as long as wasanii ndo hawa hawa, umenielewa? Haimaanishi kwamba eti mtu fulani akifanya nyimbo na mtu fulani, mtu fulani asifanye nyimbo na mtu fulani. No, ni watu wote tupeleke tu muziki.
Unazungumziaje muziki wa Tanzania kwa ujumla sasa hivi?
Uko vizuri sana. Uko vizuri sana.
Na hapo kwenye mziki tunashuhudia kuna wasanii wakiimba singeli.
Ingilia.
Juzi Mwasiti ametoa mduara mzuri sana.
Nice sana.
Na tutegemee kuona ukiimba nyimbo za asili hapa nyumbani, kwa mfano mduara kama hivyo, singeli labda siku moja.
Tuendelee kuenjoy muziki mbeleni. Yes.
Okay, kuna kitu ambacho najiulizaga kila siku. Wasanii wakubwa wa kiume wamekuwa ni wale wale, tunamzungumzia Diamond, Harmonize, Alikiba. Kwa wanawake unakuwa na move move. Kwa nini wanawake wanashindwa ku maintain kwa nafasi ya juu kwenye muziki? Ni management au uimbaji wa manyimbo?
Sijui niiongeleje. Mimi mbona naona tu wasichana wanafanya vizuri.
Lakini ukiangalia kwa muziki wanaume wanakuja, wana maintain pale pale, wanawake leo atakuja huyu atapotea, atakuja huyu atapotea. Hawa maintain zile zile nafasi kubwa kama wasanii labda Nigeria tuseme.
Na kuna maisha baada ya muziki pia. Unajua sisi ni wanawake tunakuwa, tuna majukumu, tuna vitu vingi. Yaani lazima, na ndio sasa hivi haiwezi kuwa sawa miaka mitatu ijayo. Ni vile tu unajipangaje kuacha legacy yako vizuri.
Kwa tegemea nani kuja na labda record label soon.
Tutegemee. Na naendelea kujifua, kumanage wasanii sio kitu kidogo unajua.
Nandy, kuna comment ambayo tuliona kwenye Instagram, kuna mtu alicomment akasema kwamba vidonge ambavyo unavitumia kwa sasa hivi vinakupa afya nzuri, kwamba unatumia vidonge vya ukimwi, lakini wewe pia ukamjibu pale chini. Wewe kwa kweli unazungumziaje? Ni kwamba kweli au ni maneno tu ya mashabiki?
Na naona tu normal kwa sababu nikwambie kitu, hata sasa hivi nikianza kucrush kwamba wewe unajua ndio mara ya kwanza tunakuwa close vile na mtu aliotengeneza script naye amekomalia hivi iwe hivi iwe hivi. Ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini tulizoea.
Ile makelele ya Alikiba yale ilikuwa nini? Baridi au?
Baridi, kulikuwa kuna baridi, yale maji ni ya baridi sana.
Okay.
Hivi kuna baadhi ya scene labda mlishuti katika nyimbo yote afu Billnass akazingua akasema scene sitaki kukiona kwenye video?
Several times, yes.
Zipo nyingi tu.
Zipo tu.
Kama mojawapo sisi labda ile kwa ya nibakishie afu akasema itolewe.
Kwanza kwenye Achalizame, hata hii nibakishe pia.
Kwa mshikaji ana wivu sana.
Sana.
Afu kuna watu wamesema kwamba Billnass kwa karibu sana na yeye kama anashuka kimziki hivi mahaba na kwa mengi
Hapana, hapana.
kuliko kazi. Nandy amshauri Billnass kupiga kazi sana.
Mashabiki zake wanalia kwamba
Unamshusha.
Mwaka huu kuna vitu vizuri. No, mwaka huu kuna vitu vizuri sana. Mwaka huu kuna vitu vizuri na japokuwa na yeye pia amechangia sana kunijenga.
Na je, mna mpango wa kutoa labda collab nyingine wewe na Billnass?
Sio collab tu, EP.
Kwenye wivu wa Billnass, hajawahi kukwamisha jambo lako la msingi lolote?
Kwenye
Wivu wa Billnass, umesema Billnass.
tuna mipaka, tuna mipaka. Unajua hatuwezi, kwa sababu sisi wote tunaelewa kuna biashara pia na kuna mahusiano yetu. We are very serious. Lakini when it comes, tunaona kabisa ili swala ni la kibiashara na linatakiwa linyoke hivi kidogo, mioyo inatakiwa iwe. Yeah.
Juzi juzi nimecheka sana baada ya ngoma ya Dumi ya kitu kama hicho. Kuna zile mashabiki zako hasa wadada wanakuwa wanaposti video wanacheza wanakatika nini. Billnass akasema kwamba namba yake ndio wamtumie na anaomba namba yake zile video zitumwe mule. Ile ombi vipi kwako
No, ni mtu wa matani na anapenda kutania sana. Tunatania na sisi ni marafiki, kwa namuelewa.
Kuna mtu aliniambia kwenye show ukifanya na Billnass lazima uanze Nandy kuwapa watu vibe. Akianza Billnass anakupa watu hawapi watu vibe.
So kweli. So kweli hata kidogo.
Kwa watu wanazusha tu. Hawapendi mahaba yenu.
Wanazusha, so kweli. Ah, haters.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.